Arsenal. E bwana, mimi nisiwe mnafiki. Unafiki sipendi, pepo naitaka. Dunia imefurahi. Hii wiki bwana ilikuwa ndefu sana, nisiwe mwongo. Yaani wiki ilikuwa ndefu sana, kila sehemu mlikuwa mnapiga kelele. Kwa hiyo kiukweli dunia ilikuwa inaombea mpoteze, yaani msichukue hilo kombe jana. Kwa hiyo shukuruni kwa hiko ambacho mmeshakipata, ubingwa wa Premier League. Acha basi na watu wengine wapumue, maana mngechukua na hilo kombe jana, kiukweli sijui watu wangeishi vipi, yaani mwaka ungekuwa mrefu sana. Kwa hiyo dunia imefurahi, dua za watu wote mkose hilo kombe anyhow, yani kwa penalti, si kwa nini, watu kwa wataka mkose hilo kombe. Kwa hiyo dunia imefurahi na ongereni sana kwa kufika final ya Champions League, ingawa wanasema almost doesn't count, lakini ongereni sana kwa sababu msimu uliopita mliishia nusu finali, mlitolewa PSG. Msimu huu mmefika finali, so labda next time mnaweza mkaondoka na kombe. So hongereni sana Arsenal kwa kufika fainali, mmecheza mpira mzuri sana, sio sana, sio mpira mzuri sana, lakini mmecheza kifainali fainali, tofauti na fainali iliyopita ile ya Inter Milan mtu kala goli 5. Kwa hiyo ilikuwa ni fainali nzuri sana, hongereni sana. So kuhusu mchezo, of course mimi nilitarajia vitu ambavyo juzi tulizungumza hapa, vitu ambavyo nilitarajia of course nimeviona, kwa sababu hata goli lilivyopatikana ni vile vile ambavyo tulizungumza, kwa sababu PSG yani wameadhibiwa katika ubora wao, kwa maana ya kwamba wao wanapenda kufanya ile high pressing. Ukiangalia goli la Kai Havertz lilivyotokea ni kwamba walijicommit mbele, yani ma fullback, ma viungo, watu wote wakawa wamejicommit mbele kufanya pressing ili kuwini mpira. So matokeo ya kujicommit mbele, it means utaacha space nyuma. Ukipoteza mpira you are dead and gone. Ndio kilichotokea, wamepoteza mpira, space iko nyuma, Kai Havertz anaondoka na mpira, yuko calm and collected. Amezoea kucheza hizi fainali za Champions League na alishafunga fainali ya Champions League 2021, anaadhibu PSG dakika ya 6. Na kama unavyojua kwamba goli la mapema siku zote kwenye mchezo huwa linabadilisha mwelekeo wa mchezo. Baada ya ile goli Arsenal wakarudi nyuma, maana mara ya kwanza walikuwa wanakabia katikati, yani ilikuwa ni mid block wanarudi nyuma, lakini baada ya pale ile mid block ikawa ime move kabisa, watu wote wakawa wako nyuma. Maana kama unakumbuka, ukawa unaona kuna muda Bukayo Saka ana track back hadi kwenye box. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Arsenal warudi nyuma. Kwa hiyo ile ikawapa ugumu sana PSG, na Arsenal walikuwa very compact, na kilichokuwa kinatokea sasa PSG wakawa hana option kwa sababu wakawa hawezi kupiga zile vertical passes ya kwenda kwenye lango la Arsenal, kwa sababu Arsenal walikuwa very compact afu wameziba zile channels. Kwa hiyo option pekee ambayo walikuwa nayo ni kumove pembeni. Kwa hiyo wakawa wanacheza pembeni PSG, pembeni pembeni, na bahati mbaya kwamba wao hawana natural striker pale mbele. Kwa hiyo hata hizo cross ambazo walikuwa wanapiga zilikuwa hazina madhara kwa sababu hawana striker yule asilia, maana wachezaji wao wengi ni natural ni mawinga. Kwa hiyo Arsenal walicheza vizuri sana defensive kipindi cha kwanza na wakawa force PSG wakawa wacheze pembeni, kwa wakawa wamefanikiwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili PSG of course wakaendelea kupush na Arsenal sasa kosa kubwa waliendelea kubaki nyuma sana. Yani sometimes unavyoendelea kubaki nyuma unampa yule mpinzani nafasi kubwa ya kujiuliza kusolve matatizo. Kwa hiyo kilichotokea, wachezaji wakubwa of course huwa hawataki nafasi nyingi sana. Khvicha Kvaratskhelia anasababisha penalty, Ousmane Dembele Ballon d'Or anafunga penalty 1-1. Sasa baada ya 1-1 PSG alikuwa anashinda ile mechi. Kwa nini? Kwa sababu Arsenal walichange vile walivyokuwa wana defend. Arsenal wakaanza kumkabia PSG kuanzia juu, tofauti na mara ya kwanza walikuwa wanakaba kwenye zone yao, ilikuwa ni low block. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kukabia juu ikawa ina create space nyuma, ndio maana tukaona one against one ya Desire Doue, tumeona one against one ya Hakimi Dembele, kwa sababu Arsenal defense yao ilikuwa inaanzia juu, walipush kwenda mbele. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea na PSG. Luis Enrique ni mmoja wa kocha wazuri sana kiukweli. Alichokuwa akifanya baada ya 1-1 aliweza kuwa move Arsenal, kwa maana ya kwamba aliwa drag, yani viungo na defense ya Arsenal ikawa inaenda upande mmoja.
Wakishaenda upande mmoja anafanya switch, anapiga pasi yani diagonal inakuja kwa mtu ambaye yuko free upande wa kulia. Ndio maana unaona Desire Doue alipata ile nafasi, ulimwona Hakimi, ulimwona Dembele. Kwa hiyo baada ya moja moja, of course mimi nilikuwa naona PSG alikuwa anaweza kushinda kwa sababu Arsenal walibadilisha aina ya defense yao. So mechi imemalizika, Arsenal wamepoteza kwa mikwaju ya penalty na of course timu ambayo imeshinda imestahili kwa maoni yangu, kwa namna walivyocheza mchezo wa jana, kwa sababu ni timu bora, walikuwa defend ubingwa, lakini ni timu ambayo haikukata tamaa hata baada ya kupoteza kwa goli moja dakika ya kwanza. Kwa hiyo Arsenal, poleni sana na hongereni sana kwa kuchukua ubingwa wa Premier League, na next season I think wanaweza wakafanya vizuri kwenye Champions League. Kama atarudi finali wanaweza kuchukua kombe, lakini kwa ufupi tu niseme dunia imefurahi, ndugu zangu, nyinyi kupoteza kombe. Mimi sio mnafiki, nawaambia ukweli, mngetusumbua sana.